Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi, ikiwa ni pamoja na zaidi ya mashirika 100 ya misaada yanasema baa la njaa linaendelea kote Gaza. Utawala wa Trump wajiondoa kutoka UNESCO tena. Rais wa Kenya William Samoei Ruto amewajibu wakosoaji wake akisema mito ya kutaka aondolewe madarakani lazima iungwe mkono na njia mbadala ambazo ni madhubuti. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Rais William Samoei Ruto wa Kenya amepinga wito unaozidi kumtaka ajiuzulu kutoka katika maeneo tofauti kupitia nyimbo zinazoongezeka za Ruto Must Go katika maandamano ya mitaani na mitandaoni, ambapo katika mitandao ya kijamii. Katika hotuba yake katika soko la hisa la Nairobi Jumatano, Ruto amehoji sababu ya wito wa kuondoka kwake mapema, akisema viongozi wote wa Kenya hatimaye wameondoka ofisini. Miaka miwili iliyopita kumeshuhudiwa maandamano mabaya yanayoongozwa na vijana dhidi ya utawala wa Ruto kuhusu gharama ya juu ya maisha, ushuru, ukosefu wa ajira, ufisadi serikalini na mageuzi yake ya sera yanayopingwa. Mtoto wa wanandoa wa Uingereza waliozuiliwa na kundi la Taliban miezi 5 iliyopita amesema kuwa anahofia kuwa huenda wakafia gerezani. Peter Reynolds miaka 80 na Babi miaka 76 walikamatwa tarehe mosi Februari walipokuwa wakirejea nyumbani kwao katika jimbo la kati la Bamiyan, Afghanistan. Hajulikani hasa ni kwa nini walizuiliwa. Mtoto wao wa kiume Jonathan Reynolds amesema afya yao ilikuwa ikizorota kwa kasi huku baba yake akipata degedege kubwa na mama yake amekufa ganzi kutokana na upungufu wa damu na utapiamlo. Waziri wa mambo ya nje wa Taliban amesema wanapatiwa matibabu, kwamba juhudi zinaendelea ili kuachilia huru, lakini mchakato huo haujakamilika. Umoja wa Mataifa ulionya Jumatatu kwamba wanandoa hao wanaweza kuangamia katika hali hiyo kudhalalisha ikiwa ni hawatapata huduma ya matibabu mara moja, ikiita kuzuiliwa kwao kukosa ubinadamu. Rais wa Marekani Donald Trump anasema Marekani imekubali makubaliano kwamba ya kibiashara na Japan, mojawapo wa mashirika makubwa ya kibiashara na mshirika wa nchi hiyo. Japan imekuwa kubali kuwekeza dola bilioni zipatazo 550 nchini Marekani, huku bidhaa zake zinazouzwa Marekani zikitozwa ushuru wa asilimia 15 tu zitakapofika nchini humo, chini ya ushuru wa 25 asilimia ambao Trump aliitisha. Trump amesema kwenye mitandao ya kijamii kuwa Japan itafungua uchumi wake kwa bidhaa za Marekani ikiwemo magari, malori, mchele na baadhi ya bidhaa za kilimo. Waziri Mkuu wa Japan Shigeru Ishiba alipokea tangazo hilo kwa mikono miwili akisema ni idadi ya chini zaidi kufikia sasa kati ya nchi zilizo na ziada ya biashara na Marekani. Ishiba amesema Jumatano hii makubaliano hayo yanatamatisha ama yatamaanisha ushuru wa Marekani wa magari kwa sehemu zitapunguzwa hadi asilimia 15 kutoka 25. Robo ya mauzo ya nje ya Japan ya Marekani yanatokana na sekta yake muhimu ya magari ambayo inachangia karibu asilimia 3 ya uchumi wake. Na mwaka 2019 thamani ya usafirishaji wake wa magari ilikuwa dola 410 bilioni, ambapo kulingana na ofisi ya biashara ya kimataifa ya Marekani.
Zaidi ya mashirika 100 ya misaada ya kimataifa na mashirika ya kutetea haki za binadamu yanaonya juu ya njaa kubwa huko Gaza na kushinikiza serikali kuchukua hatua. Madaktari Wasio na Mipaka, Save the Children na Oxfam ni miongoni mwa waliotia saini taarifa ya pamoja inayosema wenzao na watu wanaowahudumia wanadhoofika. Yanatoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja na kufunguliwa kwa vivuko vyote vya mpaka na mtiririko huru wa misaada unaoongozwa na Umoja wa Mataifa. Israeli ambayo inadhibiti uingiaji wa vifaa vyote Gaza imekanusha kuhusika na uhaba mkubwa wa chakula. Hatua hii inawadia siku moja tu baada ya wizara ya afya ya eneo hilo inayoendeshwa na Hamas kusema watu 33 wakiwemo watoto 12 wamefariki dunia kutokana na athari za utapiamlo tangia siku ya Jumapili. Umoja wa Mataifa pia uliripoti kuwa hospitali zililaza watu katika hali ya uchovu mkali unaosababishwa na ukosefu wa chakula na kwamba wengine wamesemekana kuanguka mitaani. Utawala wa rais wa Marekani Donald Trump umetangaza Jumanne kwamba utajiondoa tena kutoka katika shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, hatua inayotarajiwa ambayo inaonyesha Marekani ikijiondoa zaidi kutoka katika mashirika ya kimataifa. Uamuzi wa Marekani kusitisha ufadhili kujiondoa UNESCO unawadia miaka 2 baada ya utawala wa Biden kujiunga tena kufuatia hali ya kutatanisha ya kujiondoa kwa kipindi cha miaka 5 kulikoanza wakati wa muhula wa kwanza wa Donald Trump. Ikulu ya White House imetaja sababu zake kwamba ilivyokuwa mwaka 2018, ikisema inaamini kuhusika kwa Marekani sio kwa maslahi yake ya kitaifa na kushutumu shirika hilo kwa kuendeleza matamshi yanayopinga Israel. Uamuzi huu ambao hautaanza kutekelezwa hadi Desemba mwaka 2026 utakuwa pigo kubwa kwa shirika hilo linalojulikana kwa kuhifadhi urithi wa kitamaduni kupitia mpango wake wa maeneo ya urithi ya dunia wa UNESCO ambao unatambua maeneo muhimu kwa ajili ya kutunzwa. Shirika hilo pia huwezesha elimu na sayansi kote ulimwenguni. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, Afrika Leo Jioni. Katika sehemu ya kwanza, ya pili tunashirikisha shirika la DW ambapo hapa tutapokea ripoti kutoka kwenye maeneo tofauti yanavyodadavuliwa na uchambuzi na wanahabari wa shirika la DW. Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga amesema katika mahojiano na kituo kimoja cha habari nchini humo kuwa makubaliano ya maridhiano kati yake na aliyekuwa rais mstaafu wa taifa hilo Uhuru Kenyatta maarufu kama handshake yalilenga mabadiliko ya kitaifa wala haikuwa kwa sababu ya kibinafsi au kujifaidisha kisiasa. Na moja kwa moja tunapokea habari kutokea maeneo ambapo Angela Mdungu anatuletea habari ambayo inahusiana na masuala ya Ukraine na vilevile taifa la Urusi, ambapo mazungumzo ya Istanbul ni ya duru ya tatu ya moja kwa moja kati ya wajumbe wa Ukraine na Urusi baada ya pande hizo kukutana katika mji huo Mei na Juni mwaka huu, lakini ikashindwa kuafikiana kuhusu masuala kadhaa.
Kwa sasa tutabidi tutazame namna mazungumzo yatakavyokwenda. Hapana shaka hakuna anayetarajia itakuwa kazi rahisi. Ni mazungumzo yatakayokuwa magumu. Rasimu za mapendekezo zinatofautiana kabisa.
Черновую очень сложную и очень емкую работу.
Mazungumzo ya Istanbul ni ya duru ya tatu ya moja kwa moja kati ya wajumbe wa Ukraine na Urusi baada ya pande hizo kukutana katika mji huo Mei na Juni mwaka huu, lakini zikashindwa kufikia makubaliano katika masuala kadhaa muhimu na badala yake zilifanikiwa kukubaliana kubadilishana wafungwa wa kivita na miili ya wanajeshi waliouawa vitani.
Rais Donald Trump wa Marekani wiki iliyopita akatoa muda wa siku 50 wa kuitaka Urusi imalize vita vyake hivyo nchini Ukraine, la sivyo ikabiliwe na vikwazo. Hata hivyo, hakuna dalili kwamba serikali ya Urusi iko tayari kuachana na madai yake, na ndiyo maana inasema majadiliano ya leo hayawezi kuwa rahisi. Urusi inataka Ukraine iondoke kabisa katika majimbo manne inayodai iliyanyakua Septemba 2022, lakini Ukraine inasema pendekezo hilo la Urusi halikubaliki. Ukraine nayo imekataa kufanya mazungumzo yoyote kuhusiana na suala la ardhi yake iliyonyakuliwa na Urusi mpaka usitishaji vita ufanyike. Pamoja na hayo, imekuwa ikitarajia kwamba Urusi itakubali kuitisha mkutano kati ya Rais Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky na kufikiwa makubaliano ya kumaliza vita. Lakini pande hizo mbili zinatofautiana kabisa kimisimamo juu ya namna ya kuvimaliza vita hivyo. Pamoja na kuweko tofauti hizo za kimitazamo na mivutano, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amekuwa akizitolea mwito pande hizo mbili kutoufunga mlango wa mazungumzo.
Ndio swala ambalo tutakuwa tunalifuatilia kwa kina pote pale ulipo msikilizaji, ili kuweza kujua ni lipi ambalo linajitokeza pale katika mazungumzo hayo ambayo yameratibiwa Istanbul, Uturuki kule, ambapo vilevile kansela Friedrich Merz wa Ujerumani anazidi kukabiliwa na shinikizo la kumtaka achukue msimamo mkali dhidi ya Israel, huku washirika wa serikali yake mwenyewe wakimtolea mwito aliunge mkono tamko la kimataifa linalosainiwa na mataifa mbalimbali ikiwemo 28 ya magharibi kuitaka Israel ikomeshe kabisa vita vya Gaza. Wachambuzi wanasema Ujerumani inasita kuikosoa Israel kutokana na sababu za kihistoria, lakini wakosoaji wanasema taifa hilo ni mfungwa wa falsafa yake. Tupokee tathmini hii ya uchambuzi.
Social Democrats ambao sasa hivi wao wanataka serikali ya Ujerumani ichukue msimamo, hata wao wangekuwa kwa uongozini au wangekuwa na kansela, wangekuwa wanakwenda polepole au wanachelea kitu. Kwa jumla ina msimamo kwamba wao hawana haki ya kuiporomoa au ya kuipinga Israeli kwa jambo lolote linopita Mashariki ya Kati.
Naonyesha lakini serikali Berlin imegawika hivi sasa, wanasiasa wa SPD wakimshinikiza Merz kuunga mkono tamko hili la kimataifa, na Merz yeye anasema tamko hili sio la Umoja wa Ulaya, halijatolewa na Umoja wa Ulaya, lakini pia haungi mkono madhila ya Wapalestina. Una tafsiri gani juu ya tofauti hii ya mitizamo serikalini?
Ndio msimamo wa kusubiri huo. Ujerumani inasubiri mpaka Umoja wa Ulaya utoe tamko, na Umoja wa Ulaya nafikiri hautotoa tamko hili au itachukua muda. Peke yake Ujerumani inahisi haiwezi kuipinga Israeli kwa namna yoyote, kwa aina yoyote. Hiyo ndo hadithi.
Kwa mataifa zaidi ya 30 ikiwemo ya Magharibi, Uingereza, Ufaransa na Umoja wa Mataifa, mauaji ya Israel haya, Bwana Salum Mzee, dhidi ya Wapalestina wanaotafuta msaada wa chakula ni mstari mwekundu. Ni nini hasa unaamini kinaweza kuifanya Ujerumani kuchukua hatua dhidi ya Israel katika mzozo huu, pamoja na kwamba unasema inasubiri nini?
Mpaka Marekani ichukue hatua. Wakati ambapo Marekani inachukua hatua au mmoja wa Ulaya unachukua hatua yoyote ile, basi nafikiri mimi hapo Ujerumani itaunga mkono. Lakini kwa mujibu wa msimamo wa serikali ya Ujerumani tangu mwisho wa vita, wao wamejikataza kuipinga Israeli kwa namna yoyote.
Ujerumani mara nyingi, Bwana Salum Mzee, kama unavyosema mwenyewe, linapokuja suala la Israel inaonyesha inaongozwa na msingi wa maslahi ya taifa. Hapa kwenye swala la yanayofanywa na Israel Gaza, inataka kuwa na dhima gani Ujerumani?
Hakika mpaka wakati huu Ujerumani iwe na msimamo kama wenzao wengine wa Uingereza na Wafaransa, lakini kwa vile ni uoga wao ule kwamba wasije wakashambuliwa, kwamba Ujerumani waanza tena kuishambulia Mayahudi au serikali ya Kiyahudi au sehemu ya nchi ya Yahudi, basi hapo wanapochelea. Na mimi sidhani kwamba Bwana Merz anaweza kuchukua msimamo wowote ule mpaka hizi nchi nzima hii inampinga. Hivi sasa hivi Wajerumani wenyewe wamegawika, wako wengine kwa upande wa Israeli, wako wengine kwa upande wa Gaza au kwa upande wa wale wanaoipinga Israeli.
Kuna wengine wanahisi Ujerumani inaonyesha hasa ule undumila kuwili, kwa sababu kama ni nchi ambayo inasimamia misingi ya kutetea haki za binadamu kama ilivyo katika Umoja wa Ulaya wanavyojipambanua, Urusi ndani ya Ukraine, misimamo mikali imetolewa kutoka Berlin. Vipi katika swala hili la madhila ya Wapalestina, misimamo inaonekana ni ya kuyumbayumba?
Kweli ni undumila kuwili, hapana kuhisi, ni kweli hivyo. Wao tayari kuiporomoa Urusi, kuilaumu Urusi ambayo inafaa kulaumika, lakini si tayari wao kulaumu serikali ya Israeli ambayo inastahiki kulaumika.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza, tamko la kimataifa lililosainiwa mataifa mbalimbali ikiwemo 28 magharibi kuitaka Israeli kuikomeshe kabisa vita Gaza. Ndio pale hivi uchambuzi kwamba hapo Saumu Mwasimba hapo kwa katika hatua hiyo napo ya dadavua hapo wachambuzi wanasema Ujerumani ina sita sita kuikosoa Israeli kutokana na sababu za kihistoria, lakini wakosoaji wanasema taifa hilo la kwamba ni mfungwa wa falsafa yake. Serikali inajitetea kwamba haikubaliani na hatua za sasa za Israeli, lakini pia tamko linalotakiwa kujiuzulu hivyo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio siku ya Jumanne linaloyahimiza mataifa yote 193 wanachama kutatua migogoro kwa amani. Wanachama 15 wa baraza hilo waliungwa mkono azimio linalowasilishwa na Pakistan linalokumbusha kwamba mapigano na mzozo yote inayoikumba sasa dunia vinaweza kusuluhishwa kwa njia ya kidiplomasia na masikizano. Lubega Emmanuel na taarifa hiyo kwa kina.
Visa vya kusikitisha huko Gaza, mizozo katika mataifa ya Ukraine, Sudan, Haiti na Myanmar ni ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa pamoja na mkataba wa Umoja Mataifa. Hali hii kwa mtazamo wake inazidisha mgawanyiko duniani, kwa mfano Israel ikizuia misaada kuwafikia raia, ikikusudia kuwasababisha kufa kwa njaa.
Around the world, we see an utter disregard for
Sehemu mbalimbali ulimwenguni kunashuhudiwa ukiukwaji wa sheria za kimataifa kuhusu haki za binadamu, sheria za kuwalinda wakimbizi na zile za kibinadamu, na hakuna uwajibikaji wowote ule.
international humanitarian law and the UN Charter itself without any accountability. We look no further than the horror show in Gaza, where the level of death and destruction without parallel in recent times.
Hatuhitaji tu kuona madhila kule Gaza ambako viwango vya vifo na uharibifu vimeongezeka hivi karibuni.
Malnourishment, starvation, starvation is knocking on every door.
Utapia mlo na njaa vimewakumba watu wote katika hali ambapo mifumo ya ugavi wa misaada ya chakula imekosa kuendeshwa ili kuhakikisha usalama na maisha.
The system is being denied the conditions of life, denied the safety to save lives.
Azimio lililopitishwa siku ya Jumanne linahimiza mataifa yote kutumia mbinu zilizoko katika mkataba wa Umoja Mataifa za kutatua migogoro, ikiwemo mashauriano, upatanishi, uchunguzi, maridhiano na mchakato wa kisheria kama njia za amani. Waziri wa masuala ya kigeni wa Pakistan Ishaq Dar, ambaye alikuwa mwenyekiti wa kikao, alielezea mikasa na tanzia zinazoendelea Gaza na pia kati ya nchi yake na India kuhusu eneo la Kashmir kwa migogoro ya muda mrefu ambayo inahitaji kutatuliwa kwa amani. Ni kwa msingi huu ndipo amehimiza migogoro yote ishughulikiwe kwa mujibu wa sheria za kimataifa badala ya maslahi mahususi ya mataifa fulani yenye ushawishi kwa mengine. Akikariri kauli hiyo, Katibu Mkuu Antonio Guterres amefahamisha kuwa hata kama wakati mwingine mifumo ya kidiplomasia haijafaulu katika kuzuia mizozo, bado ina uwezo wa kufanikisha upatikanaji wa suluhu. Kaimu balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Dorothy Shea ametumia fursa hiyo kufahamisha kuwa utawala wa Rais Donald Trump unaunga mkono misingi ya mikataba ya Umoja wa Mataifa ya kuepusha madhara ya vita kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Amesema ni kwa ajili hii ndio Marekani inahusika pakubwa katika kutafuta suluhu kwa vita kati ya Urusi na Ukraine. Ameishtumu Urusi kwa kufanya mashambulizi katika maeneo ya raia na ameitaka itimize jukumu lake la kuheshimu uhuru na hadhi ya mipaka ya mataifa mengine. Ametoa mwito kwa Umoja wa Mataifa kutoiacha Urusi ifanye vile ipendavyo katika kuendeleza vita hivyo.
Asante sana Lubega Emmanuel kutokea maeneo ya Kampala kwa kuweza kutupatia taarifa hiyo ambayo ni swala ambalo tutakuwa tunalifuatilia, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amezungumza. Burundi imefanya uchaguzi wa baraza la maseneta ambalo limekuja na muundo mpya likiwa na wajumbe 13 tu. Maseneta watano wanatoka katika jamii ya Wahutu, watano kutoka jamii ya Watusi na watatu kutoka jamii ya Watwa. Amida Iza Na taarifa hiyo kwa kina.
Mwaka huu ndio waliopiga kura kuwachagua maseneta. Matokeo ya awali ya tume ya uchaguzi CENI yanaonyesha kuwa katika mkoa wa Gitega maseneta wote wawili waliochaguliwa ni kutoka chama CNDD-FDD. Orodha ya waliowapigia kura maseneta hao ni madiwani 221, jumla 225 waliokuwa na sifa ya kupiga kura. Kura nyingine tatu zilichagua wagombea wa chama UPRONA na diwani mmoja hakupiga kura. Nchini Burundi, madiwani hupigia kura vyama na kile kilichoibuka na kura nyingi wagombea wake ndiyo huwa maseneta. Katika mkoa wa Burunga unaoyaleta pamoja maeneo ya kaskazini mwa Burundi, pia CNDD-FDD kimeibuka ushindi katika orodha zote za Wahutu na ile ya Watutsi. Madiwani 170 wamechagua maseneta wawili kutoka CNDD-FDD. Nicolas Ndayishimiye, mmoja ya madiwani, amesema mkoani hapo Burunga kuwa wana matumaini kwamba baraza hilo la seneti litawajibika kwa kukagua shughuli za serikali ili dira ya maendeleo iweze kukamilika.
Twiteze yuko inama nkenguzamateka duhejeje gutora.
Tunataraji mengi juu ya baraza hili la seneti tulilolichagua. Hasa tungependelea kuona baraza hili linakuwa jicho na sikio la raia katika kukagua miradi ya serikali, hivyo dira ya maendeleo inayokusudiwa iweze kukamilika.
Igihugu giteye imbere mu mwaka w'ibihumbi bishobore kuzoishikako.
Diwani huyu hapa mwingine anasema ni jukumu kwa maseneta kuhakikisha sheria zinazopitishwa zinaifikisha nchi kwenye maendeleo endelevu.
Burundi inayo mwelekeo, tunawataka au wanaseneti ili sheria ambazo watazichagua ziwe ni sheria ambazo zitatufikisha kwenye Burundi ambayo imefikia maendeleo endelevu.
Hali kadhalika mkoani Butanyerera, madiwani 201 wote walichagua orodha ya maseneta wawili kutoka CNDD-FDD. Ni vyama vya CNDD-FDD, UPRONA na chama cha upinzani CNL vilivyogombea katika uchaguzi huu wa maseneta. Ushindi huu wa CNDD-FDD umepelekea chama hicho kuyakalia mabaraza ya bunge na seneti bila ya upinzani. Hamida Isa, DW, Bujumbura.
Asante sana Hamida Isa kutokea maeneo ya Bujumbura pale taifa la Burundi, ambao Burundi inazidi kutengeneza mifumo. Mfumo wa elimu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo umetumbukia kwenye msukosuko baada ya mwaka wa masomo kufikia mwisho mwezi Juni bila wanafunzi kupatiwa nakala rasmi za matokeo yao. Taarifa zinasema wanafunzi wamerejea nyumbani pasipo na kuwa na ripoti hizo za masomo ambazo kwa kawaida hutumika kuwapandisha kutoka darasa moja kwenda jingine. Ruth Alonga na taarifa hiyo.
Katika shule nyingi za umma, wanafunzi waliondoka shuleni bila nyaraka hizi muhimu. Hali hiyo imewaudhi wazazi, kama anavyoeleza Christine Bijika.
En tant que parent, la situation est choquante.
Kama mzazi, hali hii inashtua sana.
Moi, je vous le dis, j'ai fait tous les sacrifices nécessaires pour envoyer mes enfants à l'école toute l'année.
Nimejinyima kila kitu, kulipa ada na kuwapa watoto wangu moyo, kisha wanarudi nyumbani bila ripoti.
Je me suis sacrifiée en payant les frais, en apportant des soutiens moral, matériel.
Huu ni ukosefu wa heshima kabisa.
Le fait qu'ils rentrent à la maison sans bulletin, c'est non seulement infâme, c'est aussi un manque de respect envers les efforts des familles.
Ripoti si karatasi tu, ni ushahidi wa kazi ya mwaka mzima.
C'est la preuve d'une année de travail.
Ukosefu huu wa uwazi na mpangilio unachukuliwa na familia kuwa unakwenda kinyume na haki ya kupata elimu. Huko Ituri, baadhi ya taasisi za elimu ziliamua kutengeneza ripoti zao na kuwapa wazazi mwishoni mwa mwaka wa masomo wa 2025. Hii ilikuwa ni kujaza pengo la kutokuwepo kwa karatasi ya matokeo ya shule ambazo serikali ya Kongo ilipaswa kuzitoa licha ya wazazi kulipia huduma hiyo. David Mputu, mzazi aliyekutwa Bunia, alieleza kutoridhishwa kwake na hali hiyo ambayo anaona inaweza kuvuruga mustakabali wa elimu ya watoto wao.
Les parents ont payé l'argent pour le bulletin.
Tulilipa faranga 1,000 kwa kila mwanafunzi, lakini serikali haikutuletea ripoti. Kila shule imetengeneza karatasi yake. Hizi si ripoti halali, ni karatasi zisizo rasmi ambazo hazitakubalika. Na mtoto akihitaji kuhamia shule nyingine, atathibitisha vipi masomo yake?
Na huko mashariki mwa nchi hali hii imechukua sura ya kisiasa. Mji wa Goma ulio chini ya udhibiti wa waasi wa AFC M23, karatasi ya matokeo ya shule zilitolewa, lakini si na serikali. Hapa ni waasi waliotoa ripoti hizo baada ya kukusanya faranga 1000 za Kongo kutoka kwa kila mwanafunzi kwa ajili ya kuchapisha na kutia saini ripoti hizo. Tukio hili lisilo la kawaida limewatia hofu baadhi ya wazazi, kama anavyoeleza mmoja wao ambaye hakutaka kutaja jina lake.
Bon, sacré parce que c'est pour la première fois, ça n'a jamais existé.
Hili halijawahi kutokea.
Et puis, vous connaissez très bien le gouvernement central, comment il agit.
Serikali kuu inaweza kukataa kutambua ripoti hizi baadaye. Hatujui nini kitatokea waasi wakiondoka.
Ça peut arriver demain, les choses vont se normaliser.
Serikali inapaswa kuchukua jukumu lake.
Le ministre ou bien le programme national d'éducation ne reconnaît pas les bulletins qui ont été émis.
Wanatoa mitihani ya taifa hata wakati wa vita. Wanapaswa kufanya hivyo pia kwa ripoti.
Et ça peut devenir la même chose pour le bulletin aussi.
Kinshasa, Bunia, Goma, hali tatu tofauti, lakini sintofahamu moja kwa maelfu ya wanafunzi wa Kongo. Mpaka sasa mamlaka za Kongo hazijatoa maelezo yoyote kuhusu kutokuwepo kwa nyaraka rasmi za matokeo ya shule. Ruth Alonga, DW, Goma.
Asante sana Ruth Alonga, ukiwa maeneo ya Goma pale, ambapo kama wale ambao waelewi maana faranga, faranga ni pesa ya ni shilingi, ni dola hizo. Sema mafaranga, faranga ngapi hizo? Ndio hali ambayo inajitokeza kule. Nazidi kusonga mbele kwenye taarifa hii ya habari Afrika Leo Jioni, ambapo sehemu hii ya pili tunashirikiana na wanahabari wa shirika la DW, ambapo katika sehemu hii ambapo tunaenda katika maeneo tofauti ili tuweze kufahamu yale ambayo yamejiri katika maeneo hayo, ili tuweze kuwa na ufahamu wa mengi tu kwenye Afrika Leo Jioni, ambapo napozidi kusonga mbele, moshi mzito umeonekana ukitanda kaskazini mwa ukanda wa Gaza Jumatano hii, huku Israeli ikikaza operesheni yake ya kijeshi katika eneo hilo. Vikosi vya Israeli vilisonga kwa mara ya kwanza hadi kusini mashariki mwa jiji la Deir el-Balah Julai 21, maeneo ambayo vyanzo vya Israeli vinaamini kuwa huenda mateka wanashikiliwa huko. Eneo hilo limefurika wakimbizi wa Kipalestina waliohama makwao kufuatia vita vinavyoendelea kwa zaidi ya miezi 21. Wakulima wa miraa nchini Kenya sasa wataanza kusafirisha zao hilo kwenda Djibouti kufuatia makubaliano ya kibiashara kati ya mataifa hayo mawili. Usafirishaji wa miraa unazingatia masharti ya kanuni za udhibiti wa biashara zinazohitajika. Hatua hii imefikiwa baada ya mfululizo wa mazungumzo ya kibiashara yanayofanyika kati ya Oktoba na Novemba mwaka jana, yakianza na ujumbe wa kibiashara kutoka Kenya kwenda Djibouti na kufuatia na ziara ya ujumbe kutoka Djibouti mwezi uliofuata. Mahakama ya rufaa hii leo Julai 23 imeendelea kusikiliza kesi dhidi ya waziri wa zamani wa sheria nchini DRC Constant Mutamba anayetuhumiwa kwa ubadhirifu wa dola milioni 19 zilizotengwa kwa ujenzi wa gereza la Kisangani kupitia mkataba unaodaiwa kuwa wa bandia na kampuni ya Zion Construction. Upande wa utetezi umewasilisha pingamizi ya kisheria ukitaja ukiukwaji wa taratibu za bunge na katiba, huku ukisisitiza kuwa kura za kuidhinisha mashtaka ilipaswa kupigwa kwa siri. Mahakama imeahirisha uamuzi hadi baadaye leo ili kutoa uamuzi wa awali kuhusu uhalali wa hoja hizo. Shirika la Afya Duniani WHO limetahadharisha umma kuhusu hatari ya kuzuka kwa janga kubwa la virusi vya chukunya kote duniani na kutoa wito kwa mataifa kuchukua hatua za haraka ili kuzuia hali hiyo. Hii ni baada ya shirika hilo kushuhudia dalili zenye muonekano sawa na ule unaojitokeza katika mlipuko wa ugonjwa huo miongo miwili iliyopita. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ambapo basi msikilizaji, Yapo basi unaungana nasi, asante kwa kujiunga nasi. Unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya mawasiliano kwenye kitandazi au ukipenda Facebook, Instagram na TikTok kwa anwani ya Radio Fortune Africa, bila kusahau kwenye ukurasa wetu wa YouTube Radio Fortune Africa, na tovuti yetu ni Cantona Digital, ambapo pale ukifika tu basi unapokea yale yote ambayo yanatendeka na yale yote ambayo tumeweza kukuletea. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Iwapo basi unaungana nasi, hujekosea kwamba zaidi ya mashirika 100 ya misaada yanasema baa la njaa inazidi kuongezeka kote Gaza. Utawala wa Trump wajiondoa kutoka UNESCO, ambapo vilevile katika habari za leo kwamba rais wa Kenya apuzilia mbali kauli mbiu Ruto must go na one term. Asante wote ambao wanatufuatilia, ambapo Isaiah Sambo mpenda amani kutokea Tanzania pale Dodoma, mtaa wa Ipagala. Kiongozi yeyote hukosolewa na baadhi ya watu ni jambo la kawaida kabisa. Muhimu Mheshimiwa Rais Ruto aendelee kutimiza ahadi alizoahidi wa Kenya wakati akiomba ridhaa ya kuliongoza taifa hilo la Kenya lililoko Afrika Mashariki. Steven Ndambila pale hivyo wa Green City Mbeya, Tanzania, kule Mbeya Kusini kwa Wanyankyusa. Mbeya ni kwa Wanyankyusa kule. Anasema kwamba nakupata vizuri sana Radio Fortune Africa nikiwa nyumbani Ilomba. Tuko pamoja. Asante sana Steven. Vile vile Kabedo Shem pale hivi anasema pale kutoka Kenya hapa tunasema lazima naona pale hivi anazungumza aondoke, kazi tulimpa imemlemea, watu wana uawa kiolela pale hivi. Ni Kapedo Shem anazungumza akiwa nchini Kenya pale Visale pale hivi Mkoma kuondoka madarakani, hizo ni ndoto za Bunuasi. Kinachotakiwa waelewane tu, watu wote wana haki ya kuongoza Kenya, hata yeye wasimnyoshee sana kidole. Maelewano kwanza ni kila kitu, aishi kwa amani ndani ya nchi yake. Sale Mkoma anazungumza pale hapa hivi. Paul King pale hivi, kipindi cha miaka 5 kisha atatoka kikatiba, lakini kwa sasa yeye ndiye rais wa Kenya. Ya, naona pale hivi anasema Peter Wambui, hakuna mtu ako na kazi yake, amalize muhula wake ambao tu alipata ridhaa, alafu mengine tunajua debeni. Mazungumzo hayo ndio namna hiyo, anasema chezea. Ndio taarifa ya habari msikilizaji kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio 14 Africa.
Katika kiziba mkonga cha sasa. Hiki ndicho kiziba mkonga cha sasa. Maisha ndivyo yalivyo, ni ama uwe kwenye meza au uwe kwenye menu. Ukiwa kwenye meza utafanya maamuzi ya nini ule, na ukiwa kwenye menu utaliwa tu. Kwani wewe unajiona uko wapi? Kwenye kiziba mkonga cha sasa ni kwamba maisha ndivyo yalivyo, ni ama uwe kwenye meza au uwe kwenye menu. Walio kwenye meza huwa wanaamua wasio kwenye meza wanakula nini. Ndio maana iwapo basi hauko kwenye meza na wanataka kuwafuta watu na kuwafukuza kazi, wale walio kwenye meza watajadili wanavyotaka kumfukuza yule asiyekuwa kwenye meza. Ukiwa kwenye meza utafanya kila jambo kuona kwamba hawakuguzi. Ndio maana ukiwa kwenye meza utafanya maamuzi ya nini ule, ila ukiwa kwenye menu utaliwa tu, yaani utafukuzwa. Kwani wewe unajiona uko wapi? Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.